Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni miongoni mwa hifadhi 21 ambazo ziko chini ya Hifadhi za Taifa Tanzania TANAPA, na miongoni mwa shughuli tunazozifanya ni pamoja na ulinzi wa rasilimali ndani ya hifadhi, kuimarisha shughuli za utalii na mahusiano ya jamii. Zipo changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye sekta yetu ya maliasili, ambayo mojawapo kwa sasa hivi ni swala zima la wanyama wakali na waharibifu ambao wamekuwa wakiingia kwenye mashamba ya wananchi kuharibu mazao, mali au kuhatarisha maisha ya wananchi. Kwa Hifadhi ya Taifa ya Saadani, changamoto hiyo ipo na tumekuwa tukikabiliana nayo mara kwa mara kwenye maeneo yote ambayo yanaripotiwa. Kwa hivi karibuni changamoto kubwa ni upande wa tembo kuingia kwenye maeneo au mashamba ya wananchi na kufanya uharibifu, na tumekuwa tukipokea taarifa, tunapeleka askari wanachukua hatua za kuwadhibiti wanyama waharibifu na kuwarudisha kwenye maeneo yao. Na licha ya kuchukua hatua kwa kuwafukuza, pia tunatoa elimu ya uhifadhi, namna gani wanaweza kupunguza hizo changamoto kwa kuwahamasisha kulima mazao ambayo hayawavutii, mazao kama pilipili, alizeti na mazao ya aina hiyo ambayo tembo hawayapendi sana. Lakini pia tunatoa elimu ya namna ya kujihami na hawa wanyama kwa kutumia mbinu mbalimbali. Kwa mfano, kutengeneza mizinga ya nyuki na kuiweka pembezoni. Mizinga hii inasaidia, ikiwa na nyuki, inasaidia kufukuza tembo wasiingie kwenye mashamba. Lakini pia kuna mbinu kama za kutengeneza tofali za kuchanganya na pilipili. Inatengenezwa mavi ya tembo pamoja na pilipili inachanganywa, kuchoma ule moshi unasaidia pia kupunguza uharibifu ambao tembo wanaufanya kwenye mashamba ya wananchi. Kwa hiyo tunatoa elimu kwenye nyanja hizo ili kupunguza hili tatizo la wanyama waharibifu. Lakini kwa muda kwenye maeneo ambayo tumeona mara kwa mara tunapata taarifa za uharibifu, tumeweka vikosi vya kudumu, askari ambao wanakaa muda wote kule ili kutoa msaada wa haraka pale ambapo tunapopokea taarifa za wanyama hao kuwepo maeneo jirani na makazi au mashamba ya wananchi ili waweze kuwarudisha hifadhini kwa wakati. Hifadhi ya Taifa ya Saadani ni hifadhi ambayo nyika imekutana na bahari. Huu ni utofauti wa hifadhi yetu, na shughuli za utalii zimekuwa zikikua siku hadi siku, kwa sababu kuna fursa nyingi za kufanya shughuli za utalii, kutoka utalii wa fukwe na bahari hadi kwenda kuangalia wanyama, yaani shughuli za game drive. Lakini pia kuna maeneo mengi ambayo wageni wanaweza kwenda kuyaona. Kuna fungu la mchanga liko baharini, ni mwendo wa dakika chache tu kwa boti unaweza kufika ukaona aina mbalimbali ya viumbe bahari. Lakini pia kwa wale ambao watu wanapenda kwenda kupumzika mchana, wanaweza kwenda katikati ya bahari wakakaa kule wakacheza kwenye michezo ya baharini kule kwenye maji. Kwa hiyo ni hifadhi ambayo mtu akija hawezi kuchoka, na tunawakaribisha watu wa aina zote.
Tuna wageni wanatoka nje ya nchi, tuna wageni wa Tanzania. Wote hao tunawaita sisi ni wageni na tunawakaribisha waje kwa ajili ya kufurahia hifadhi yao. Wawekezaji pia tunawakaribisha waje kwa ajili ya kuwekeza Saadani. Tunahitaji kuwa na sehemu nyingi zaidi za malazi, lakini tunahitaji kuwa na watu ambao watatoa huduma kwa watalii. Kwa mfano, watu wenye makampuni ya usafirishaji wanaweza kuja kwa ajili ya kuhudumia wageni ambao wanatembelea Saadani. Na tuna fursa nyingi, tuna wasafirishaji hata wenye vyombo vya baharini ambavyo vinaweza kwenda mpaka Zanzibar vikaleta wageni. Pia hiyo ni fursa ndani ya hifadhi yetu ya Saadani. Kwa hiyo tunawakaribisha, na hifadhi ya taifa ya Saadani ni mali ya wananchi, sio mali ya TANAPA wala sio mali ya mtu mmoja. Hii ni hifadhi ya wananchi na tunatarajia wananchi wanufaike na uwepo wa hifadhi ya taifa ya Saadani. Na ndio maana kwenye moja ya majukumu yetu ni kuboresha mahusiano na wananchi kwa kushirikiana nao mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Ipo miradi mbalimbali ambayo tunaisupport, tunashirikiana na jamii kuitekeleza, kwa mfano uchimbaji wa visima kwa ajili ya maji, ujenzi wa madarasa, ujenzi wa zahanati na miradi ya namna hiyo ambayo ni kunufaisha jamii kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe rai yangu tu, wananchi wote waichukulie hifadhi ya taifa ya Saadani kama ni mali yao na sio mali ya mtu mmoja au ya kikundi fulani cha watu. Naweza tu kusema kwamba ni fursa kuishi karibu na hifadhi, ni fursa ya kipekee kuishi karibu na hifadhi, kwa sababu ukiangalia wageni tunaopokea kutoka maeneo nchi mbalimbali, watu wanakuja wanafunga safari, wanatumia gharama kubwa sana kuja kuona Saadani inafananaje. Kwa hiyo mwananchi ambaye yuko jirani hapa nafikiri angejivunia zaidi kuwa na hifadhi jirani, lakini na kutembelea kuja kuona vivutio. Kwenye upande wa utalii wa nchi kavu, yani game drive tumezoea kuita, mgeni akija ana uwezo wa kuona tembo, anaweza kuona twiga, ataona simba, ataona nyati, swala, pundamilia, nyumbu, lakini ataona mamba, ataona viboko na ndege mbalimbali ambao wako kwenye eneo la maji, lakini na ndege hawa wa nchi kavu, lakini pia na ile mandhari ya fukwe nzuri za bahari ya Hindi. Ni eneo ambalo pia linafanya Saadani inakuwa na upekee wa aina yake.